Ndugu zangu, ipo siku utakuwa umekufa, lakini kuna mwingine atakuwa amefaulu mitihani yake na pengine amefikia hali ya juu ya elimu. Ataona kwamba wamefariki, lakini hataacha kufurahi. Ipo siku kuna mwingine atakuwa amepata kazi, wewe utakuwa bado umelala, umefariki dunia. Atakuona umefariki dunia, atapata uchungu, lakini haitamzuilia kuendelea kuwa na faraja kwamba amepata kazi. Ipo siku kuna mwingine atakuwa amepata mke au pengine ameoa, ameolewa, ataendelea kuwa na furaha. Ataona umefariki dunia, atahuzunika kidogo, lakini haitamzuilia yeye kuendelea kuwa na furaha. Ipo wakati mwingine atakuwa amepata pengine mtoto, Mungu amembariki na mtoto, ataona pengine au atasikia pengine umefariki dunia na anakufahamu kwamba ulikuwa unaishi na ni mtu ambaye anakufahamu, lakini bado haitamzuilia kuendelea kuwa na furaha katika maisha yake kwamba amepata mtoto. Ipo siku pengine kuna mwingine ambaye hata siku ile ya msiba wako anaweza kaja tena mpaka kwenye siku ya msiba na akabaki kule barabarani, hata hajali kwamba pengine umeshazikwa au hujazikwa. Pengine atakuwa na huzuni kidogo, lakini haitamzuilia kuendelea kukaa kula kitimoto na kunywa bia. Ndugu zangu wapendwa, maisha yetu lazima tuyakite katika Mungu. Tusimtegemee mwanadamu wala tusiogope kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuogopa maoni ya watu. Kwa kuogopa maoni ya watu. Daima tuhakikishe kwamba tunamweka Mungu nafasi ya kwanza, lakini pia tusiogope maoni ya watu pale ambapo tunapaswa kuchagua vizuri namna ya kuishi maisha yetu. Maoni ya watu yapo hata mpaka siku tunalala bado watu wataendelea kuwa na maoni na sisi. Kwa yako mazuri ambayo watayazungumza, yako na mabaya ambayo watayazungumza, lakini msimamo wako na mahusiano yako na Mungu yako vipi? Ukimtegemea mwanadamu utakuwa umelaanika. Ole wake mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Mwanadamu tunaishi naye, lakini wakati mwingine tutaachana. Tutaachana. Maisha yetu ni mafupi, wala hatujui tutakufa lini. Tunaishi na watu leo, kesho hatuko nao. Tunaishi na watu leo, lakini kesho watakuwa wanatutazama, walikuwa wanatufurahia, lakini baada ya muda wanatusahau. Lakini ndugu zangu, tukikita maisha yetu kwa Mungu, hatuwezi tukasahauliwa. Mungu anaweka kumbukumbu ya maisha yetu namna tulivyomtumikia katika kitabu chake cha uzima. Je, wewe unachagua kumtumikia Mungu, kumtegemea Mungu, au unachagua kumtegemea mwanadamu? Nakutakia wakati mwema. Hebu tafakari na uchukue hatua. Tumsifu Yesu Kristo.